Unawawazia nini Hispania? Bila shaka wanakuaminisha wanaweza kufanya kitu kikubwa. Wanajistahilisha kuwawazia makubwa. Watu wengi watamzungumzia Lamine Yamal na Nico Williams ama Dani Olmo na kina Morata, ila mie macho yangu yamechagua kumtazama Fabian Ruiz. A joy to watch, very horrible to the opponents, a living nightmare. Kile kiguu cha kushoto ghadhabu kwenye Euro, na shahidi wa haki ni Modric. Ruiz hakuwa na msimu mzuri sana pale PSG ambapo alilazimika kusubiri mpaka mechi za mwisho mwisho kuonyesha ubora baada ya kutiliwa mashaka mengi na mashabiki. Kule PSG huwa anatumika kwenye nafasi ile ile anayotumika timu ya taifa, ila majukumu ndiyo tofauti. Yeye huanza na Vitinha anayecheza katikati zaidi, Warren Zaire-Emery anayecheza kama namba 8 upande wa kulia na yeye kutokea kama namba 8 wa kushoto. Huku Spain anacheza na Rodri katikati zaidi chini, Rodri kulia na yeye kushoto. Tofauti. Huku Spain wale watatu wa juu wanarudi chini kufuata mipira. Rodri ni mkabaji mzuri na Pedri ni pasta wa kiwango. Anakuwa huru kukimbia eneo kubwa, kuchezesha na kufanya maamuzi akiwa mtulivu sana. Ana uhakika wa mali kuwa salama muda mwingi na kuwafuatilia wengi kule PSG hapati hiyo. Vitinha ni mzuri sana kuchezesha kutoka chini ila sio mzuri kulinda safu ya ulinzi. Hivyo muda mwingi Fabian anapaswa achezeshe mbali na dimba. Hawezi kupiga mawe maana yupo mbali na goli. Wale kina Mbappe kule juu hawakuwa wanarudi sana kuchukua mali. Huu uhuru anaopata Hispania ndio hukosa pale PSG. Naamini Fuentes amemsaidia Enrique juu ya matumizi safi ya nishati hii ya adimu, akimtaja Xavi kama role model wake tangu akiwa Real Betis. Nafikiri ni muda sahihi kwake kutuonyesha pale PSG. Furahieni chenga na vipimo vya umri wa kina Yamal na Nico. Mimi nimechagua kumtazama Fabian Ruiz. The voice of attacking midfielder Vika 7.